Mjadala unaendelea nchini Tanzania, hususan katika mitandao ya kijamii kufuatia rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kuwafukuza kazi mawaziri wawili waandamizi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba, waziri wa habari Nape Nnauye pamoja na naibu waziri wa mambo ya nje Stephen Babiato. Hivyo sasa kuna mawaziri wapya wa mambo ya nje, habari, ardhi na makazi pamoja na kazi na ajira. Kuiangalia kwa kina mabadiliko hayo, Roncliffe Odit amezungumza na kaimu mhariri msaidizi wa idhaa ya Kiswahili ya BBC Florian Kaijage. Kwanza amemuuliza kwa nini Rais Samia anafanya mabadiliko ya mara kwa mara.
Mabadiliko katika serikali ni jambo ambalo hufanyika kulingana na hali halisi ambayo mkuu wa nchi pamoja na washauri wake ambao anakuwa wanamshauri kuangalia kile ambacho ni hitaji kwa wakati huo. Wakati mwingine kunakuwa na sababu za dhahiri kama haya ya sasa hivi, kama ilivyo kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo mtu kama Nape Nnauye ametoa matamshi ambayo yalikuwa yanaathiri dhamira na falsafa ya kiongozi aliyeko madarakani kwa maana Rais Samia, kuhusiana na habari ya utengamano wa kitaifa na mabadiliko. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo rais inavyompendeza, lakini wakati mwingine kunaweza kukawapo na matukio au anaweza kuweka mikakati zaidi ya utekelezaji wa serikali kulingana na hali inayokuwepo.
Kaijage, mabadiliko kama haya yanakuwa na athari gani kwa ujumla inapohusu utendakazi wa serikali?
Mabadiliko kama haya yaweza kuwa ni kupangilia na kuona kwamba mtu fulani anaweza akafaa eneo jingine, lakini haya yanaweza yasiwe na athari kubwa katika utendaji wa serikali, lakini yanaweza ikawa na athari ya moja kwa moja kwa watu binafsi ambao wamebadilishwa, hususan wale ambao wameondolewa. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaweza kuwa na athari kwa pengine wanasiasa hawa binafsi kuliko athari nyingi sana kwa upande wa serikali.
Sasa tuangalie wao kama watu binafsi wana ajenda zipi ambazo huenda zimemshawishi Rais Samia Suluhu Hassan kuona hawa ndio watu wanaofaa zaidi katika nyadhifa hizi.
Pengine tusiseme ajenda, pengine uwezo wa kuweza kusimamia masuala muhimu yanayohitajika. Nimedokeza kuhusu Jerry Silaa ambaye ni mwanasheria ambaye sasa anakwenda kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, na kuna sheria nyingi ambazo zinalalamikiwa kwamba zinakandamiza hasa upande wa habari. Na kwa upande wa ardhi anakwenda Deogratias Ndejembi ambaye anatoka Wizara ya Kazi. Ni mtu atakayehitajika kuona, atahitaji kuwa na muda mzuri na kwa maelekezo na kuangalia sheria zilivyo, kwa sababu Wizara ya Ardhi ni moja ya wizara ambazo zina matatizo na changamoto nyingi.
Kaijage, mwaka ujao 2025 Tanzania itakuwa inaelekea katika uchaguzi mkuu. Mageuzi haya katika baraza la mawaziri yanaashiria nini?
Katika ngazi ya urais hakutarajiwi sana kuwepo mabadiliko ya rais aliyeko madarakani anamaliza kipindi hiki. Kwa hiyo matarajio ni kwamba atateuliwa na chama. Sasa atashinda akipambana na wapinzani, hilo ni jambo la wapiga kura kuamua, japo tunajua Chama cha Mapinduzi kimekuwa madarakani kwa muda mrefu. Kwa hiyo wale wanaowekwa pengine ni kuweka mikakati zaidi, na kuna wengine ambao wanaweza kuona kwamba pengine ni kupunguza kasi ya hawa mawaziri waandamizi ambao wamekuwepo na wanaonekana kwamba mmojawapo aliyewahi kugombea urais kama Makamba anaweza kuwa na ndoto hizo hazijafa, pengine si dhahiri sana 2025, lakini pengine kuendelea kujipanga, kwa sababu kuwa serikalini kunampa nafasi ya kugombea au kuwa katika nafasi nzuri kwa ajili ya 2030.
Ndugu Kaijage, kwa kifupi tu, kuna baadhi ya wanablogu ambao wanadai kwamba January Makamba kutenguliwa kwake kunahusiana na azma yake ya kutaka kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC kule Addis Ababa. Je, hilo huenda likawa na ukweli wowote?
Limesemwa semwa, lakini halipo rasmi sana. Tunaliona kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna uamuzi wowote ambao Tanzania kama serikali kwamba imetangaza pengine kumteua au kumuunga mkono. Mengine ni ya kuangalia zaidi, lakini hili haliko dhahiri sana, na pengine au kumtengua linakuwa linamtia doa zaidi, japo katika masuala ya siasa linaweza kuwa hivi leo, kesho kutwa likawa jambo jingine.